Habari za wakati huu mtazamaji, karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo. Jina langu ni Joyce Makwata na tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo ambapo tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo haya ya ukanda wote wa pwani, maeneo ya ziwa Nyasa pamoja na Tanganyika, na hali ya mawimbi ikitarajiwa kuwa ni makubwa kiasi. Kwa ukanda wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na mawimbi katika ukanda wa ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa madogo madogo. Na hata hivyo, hali ya baridi tunatarajia kujitokeza zaidi katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan katika mikoa ya Njombe pamoja na Mbeya, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 7 ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Nyakati za usiku, Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla nyakati za usiku. Hapo kesho tunatarajia maeneo ya Arusha, Kilimanjaro, ukanda wa pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoani Mara, Mwanza, Geita pamoja na Kagera kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla na yenye vipindi virefu vya jua. Na tupate utabiri wa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mpendwa mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa usiku huu hatuna ziada. Asante na tunakutakia mapumziko mema.